Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo popote pale ulipo. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia. Kama wewe ni mwanafamilia, Mungu akubariki. Kama ni mara yako ya kwanza, tunapenda wageni. Sisi we are connected, ni familia iliyokuwa connected na Yesu akiwa kiini chetu. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kujiunga kwenye familia yetu kwa kusubscribe. So usisahau kusubscribe channel hii ili uweze pia kupata taarifa na kidude kile cha notification kukibonyeza kengele. Yeah. So tunamshukuru Mungu. Leo sitaki kuongea maneno mengi, nataka niende straight to the point. Asante Roho Mtakatifu kwa kipindi kingine tena ambacho tumepata. Naomba upate kuchukua nafasi, naomba useme na sisi, nitumie mimi kama chombo chako siku ya leo, na ninaomba upate kutamalaki. Ongea na kila mmoja mmoja ambaye ananisikiliza, pia wawezeshe wapate kuelewa hichi ambacho kinaenda kuongelewa siku ya leo. Asante na kushukuru Baba mbinguni kwa kuwa umenisikia na kuomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Okay, sasa hivi ninaporekodi ni majira ya usiku sana sana sana. Of course ningekuwa nina muda wa kurekodi nachoongea siku ya leo ingekuwa better zaidi, lakini kwa nini nimerekodi muda huu? Kwa sababu yani sijui nikwambieje, ni kama nipo kwenye tight spot. Kuna video nilirekodi wiki iliyopita, mbali na hiyo ambayo mnaiona niliyopost wiki iliyopita, kuna video nilirekodi tofauti kabisa. Sikutegemea kwa kweli, baada ya siku chache kama siku mbili au siku moja, weekend vitu vimebadilika, yani mpaka nikaogopa, nikasema Mungu wangu, naomba tu unisamehe kama ule ujumbe ilibidi labda niuongee, kwa sababu kweli I was really pushed kwamba post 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 post. Lakini pia kwa nini nilikuwa na goma post? Kwa sababu ya contents ambazo nilikuwa naenda kuongelea, nikawa naona kama ziko very sensitive kwa sababu zinagusa nchi na vitu kama hivyo. So I was really, nilikuwa niko kwenye kipindi cha kumuuliza Roho Mtakatifu like, should I do it au should I not? Umeona, na je, kama nimesema basi nimesema sahihi. Mambo ni mengi. Kwa hiyo ndo maana yani ikawa inaniwia ugumu kuweza kuongea, lakini ilikuwa ni kitu cha wazi kabisa ambacho anataka niongee. Umeona? So yani nikamwomba tu Roho Mtakatifu msamaha kama nitakuwa nimekosea hilo jambo. Umeona? Kwa ndo maana nasema leo niko kwenye very tight spot. So kwa kile ambacho sitaongea hicho ambacho nitakiwa kuongea hiyo siku, no. But according to what we see, we have to still pray as children of God. Umeona? Lakini leo nitaongea kitu kingine kabisa, ambacho pia kilikuwa sehemu ya yale ambayo mengi ambayo alikuwa anataka mimi amenionyesha na anataka mimi niyaseme. Kwa hiyo iliyopita amepita, twende mbele. So nitaongea mambo kadha wa kadha, na mara nyingi kama unavyojua Seer akirekodi audio ni siku ambayo unatakiwa usikilize kwa makini sana. Seer akirekodi audio tu, jua tu kwamba yani ndio siku ambayo unatakiwa yani nataka ule umakini wako. So kwa lolote ambalo linatokea katika ulimwengu haliishii hapa na wala halituishia mwaka huu. Linaweza likawa kama ni test, sijui unaelewa. Ni kama vile mtu unafanya jaribio, Alafu baadaye unakuja kufanya ile practical yenyewe sasa, ile yenyewe yenyewe. Kwa hiyo mimi nitaongea kutokana na kitu ambacho nimekiona, sababu iliyojificha nyuma sana. Of course kama tunavyojua neno la Mungu, nimeongea kuhusiana na nyakati za mwisho, mambo moja mbili tatu, lakini naomba nikwambie hichi kitu. Of course Yesu yu karibu kuja, lakini this is a test, yaani hii ni jaribio. Nilichokuwa nataka pia kwa sehemu niongee wiki iliyopita ni story back kabisa kwamba kuna kundi la watu ambalo lina rule, na hilo kundi liko kwenye mkakati wa kutengeneza kitu, yaani kuna kitu chao walikuwa wanakitengeneza ambacho wanataka kifanikiwe, then waje kuimplement. Okay, kuimplement kwa Kiswahili, waje kukitekeleza. Umeona? Sasa mpaka hicho kitu kifanikiwe, yani ilikuwa wako kwenye process ndefu ambayo inachukua miaka mingi, mpaka hicho kitu kifanikiwe ndipo wao waweze kufanya hiyo mikakati ya kupunguza watu. Umeona? Kuna jambo pia niliongea zamani sana kwenye vitu zangu za zamani sana, ukienda kuangalia strategy ya kupunguza population kwa ajili ya mkakati mwingine. So sasa hapo unaweza ukanisikia mwenyewe kama ni hadithi au ni nini, wewe mwenyewe utakavyoichukulia ninachokiongea, mwenye sikio na asikie. So pale ambapo itakapokamilika, lile kundi halitokuwa na hofu ya kupunguza watu hata kidogo. Yaani hata kidogo halitokuwa na hofu la kupunguza watu, ili system, it's all about systems, ili hayo mambo yao yaweze kutimilika. Yaani kuna watu ambao yani wanaona kama walichonacho hakiwatoshi, and they want more. Yani mpaka unajiuliza, these people psychologically they are not, yani they are not okay. Yani wewe umeshafika to a level that is big, upo kwenye manchi huko na manchi huko na manchi huko mbali huko, still you are so off, still you have nisemeje, you have nisemeje, una mamlaka, una mandatory, but still utakuta kuna kundi la watu bado linataka more of that, and they just want to go extra and beyond. They are not normal. Si unanielewa? Yani kuna makundi ya watu they're not normal. They just want to go extra to the extent that they want to go above God. What if tukifanya hivi? What will happen? Testing God. What if tukitaka tuanze ku rule the whole world? Yani hapa naongea tu mfano. What if tukitaka to rule the whole, what will happen? Yani those type of people. So once the agenda is successful kwa hicho kitu ambacho walikuwa wanakifanyia kazi, then kusema eti kusafisha nchi kadha wa kadha itakuwa ni jambo la kawaida sana. Yani kwao wanaona it's part of the plan. So whatever you're trying to see right now, it's just a trial. Yani it's just, yani ni introduction. Yani hivyo. But kitu nilichokiona kilikuwa ni cha miaka ya mbele.
Umeona? Yaani nilichokiona, yaani hii ninachokwambia hichi ambacho mambo yametokea ni just starter, lakini nilichokiona ni mambo ya mbele ambayo multiples of countries in the world will vanish just like that. People will be hiding. Yani watu watakuwa wanajificha kwenda kutoka hivi ku access important, niseme essential things, yani itakuwa ni kwa kujificha. There is no freedom of getting out and go and fetch something. Umeona kama tulivyo na freedom sasa hivi, oh, watu wanaenda kazini, wanaenda kwenye biashara zao, wanaenda sijui sokoni, yani hamna kitu kama hicho. Yani mnajificha, ukitoka hivi, yani unatoka machale. Pia hata mazingira ya kuishi hamna, ya uhuru hamna, nyumba zimebomolewa, nyumba yani hivyo, watu wanaishi tu kwenye maeneo ya kujificha. But it's not just one country too, it is a lot, a lot, a lot, kiasi kwamba a lot of population will be lost. Alafu ikishakuwa lost, kwa sababu hawezi wakafanya hivyo kama hawaoni kama kipo kitu ambacho kitaweza kurule the whole world. Yani lazima kuwe na kitu ambacho kitakuwa na uwezo mkubwa kuliko maeneo yote, ambacho kitarule every place ambayo human ana exist. Yani ndo ukubwa hicho kitu nikikwambia, ndo maana kimechukua muda kutengeneza. Ni system or whatever, lakini ni kitu ambacho yani kinaweza kikafika katika eneo la kumkufuru Mungu, lakini kinatengenezwa ili kiweze kufikia popote pale ambapo human being ana exist. Hata ukienda maporini huko, si wapi huko, kinaweza kikamfikia na kikawa implemented. Umeona? So that system haiwezekani kama mkiwa mna nini, mna watawala imara, yani mna watawala imara, mna maeneo ambayo yani unless wale watawala wameamua wa collide kama, lakini wakipinga kucollide, yani it's done. Yani lazima uwatoe sadaka watu wako. Lazima uwatoe sadaka watu wako ili sasa na watu wako nao wawe salama. So it's really dirty, dirty, dirty game, guys. It's really dirty. Yaani navyozidi kuongea ndio navyozidi kuona na ninashindwa kuelewa. Naweza nikamaliza hii nikaanza kujiuliza tena, should I post au should I not? May Lord help me. But hapa sasa kama ulivyonisikia, it can be something of, kwa sababu vyote hivi ni something ambazo nachoongea ni spiritual. I saw it in a gift, nisemaje, katika ile gift ya uonaji. So for a person to understand me, he or she should be spirit, in spirit, yani hivyo spiritual to understand. Umeona? So I'm not sigusi maeneo yote, nchi yote au another hivyo. Kwa hiyo wala maneno yangu yote, actually tumepewa roho ya kutokuwa na uoga, roho ya nguvu. So whatever I'm saying here, it's not about kuimpose fear. No, no. Like the message ambayo unataka upate utaipata mwishoni. So you have to listen to me huku napita ili uanze kujua naelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. So it's too big than we think. So it's all about the future. This is just a test from one hivi.
Lakini hii ni test ya kuleta hofu pia to other places. Lakini mbali na hivyo, kitu ambacho yule atakayeonekana ameshinda, italeta tetemeko kidogo katika watawala wengine, kuonyesha kwamba kuna mtu ambaye amepita, yaani yuko mkubwa zaidi kuliko watawala wengine, kwamba anaweza akakumaliza in one second. Umeona? Kwa hiyo hiyo kitu pia italeta wale watawala wengine kukubali hiyo system yao au hicho kitu ambacho wanachokipanga, kukubali mapema, kukubali mapema kabisa, kwa sababu wanakuonyesha kabisa kwamba they have a power to remove you in just a second, you and whatever you have built. So you're dealing with people who have no, yani ukiwa kwenye certain mazingira una deal with people ambao yani hawana ile sense of humor even kidogo. Yani you will never, huwezi ukasitisha mipango yao. People have used money, have used knowledge, have used skills to build hicho kitu wanachotaka kubuild. Alafu wewe mtu mmoja, mtu mbili, muanze eti kuwabishia wao kisa una eneo unaolitawala. Inaweza ikawa nchi, inaweza ikawa ni nini. Eneo lako unatawala tu, yani yenyewe ni ndogo. Awe. So it's really big than yani it's not now. Yani it's later. Yani it's later after here. The meaning of doing this, because everything kinachokuja kujitokeza huko nje, it's very strategic. Very strategic. You're dealing with people ambao they don't do things just to do with emotions. Nothing like that. Everything is strategic. Yani everything is strategic on their own benefit. Yani hivyo. Hakuna kitu kinachoendeshwa emotionally here. So it is big. Ni kikubwa kuliko inavyoonekana. And it's not about now. It's not about, it's about all of the world. Yani it's about all people. It's about few years to come. Just few. Just few. 1, 2, 3, 4, 5. Everything will be shut down. Then the new system will come. The new authorities zikiwa zime build up the system that is powerful beyond human capacity. Yani system ambayo yani mpaka unajiuliza hivi imekujaje? Alafu nikwambie kitu, nyie hamjui kwamba jamani, hey, mwanadamu hawana hiyo uwezo wa kubuild something ikawa very extraordinary. There should be a spirit behind educating this person. Tunachoona chochote tunachokiona hapa ni cha sayansi, ni cha kibiashara. Yani guys, you guys, you don't really understand. Yani you don't really understand. Yani haitokei tu hivi hivi. There is a world that we don't see that has knowledge beyond. Yani knowledge ya 2050 inaweza ikavutwa kuja mwaka huu. But it's not humans. It's not humans, but they are educators that are not seen katika macho ya nyama. Kama vile tunavyoona sisi wa Kristo, we have the Holy Spirit ambaye anatupa mafunuo, mafunuo ambayo tukisikia kanisani we are like, wow, what is this? Tunashangaa, tunasema wow, jamani, this is beyond haya maarifa, this is deep. Hiyo deep, hiyo deep unaosema hii ni deep, hii ni deep. It's the Holy Spirit, but there are other spirits. Yani nikisema spirits ni wale ambao hatuwaoni kwa macho. Yani there are other spirits ambao they also have knowledge. They also have knowledge of things that are beyond human capacity. But education yao and their knowledge is about other stuffs ambazo zinakuja ku mess up humanity, kuinterrupt the kusudi, inakuja kuingilia kusudi la Mungu kumtengeneza mwanadamu, inakuja kufanya distraction ya kusudi kuu. They also have an agenda. They just don't educate you uweze kubuild manini na manini, just kubuild my AI. It's not hivi nimesema AI. Okay, let me take that word back. Nimesema chochote kile ambacho sawa kinaona kind of very extraordinary. It's not, guys. Nilisemaga I have a lot to talk, eh? But I've never get a chance to talk because I thought kwamba not everything of talking and not every time. So lazima kuwe kuna specific time of telling things, but eyes should be open. From now on, nimeona kabisa Yesu anakuja kuchukua kanisa, na alinionyesha almost like 3 weeks ago, 3 weeks to 2 weeks to 4 weeks ago, kwamba he is coming to take the bride. Yeye kama bridegroom anakuja kumchukua bride, anakuja kumchukua bibi harusi. Na once huwa akinionyeshaga hiyo picha, jua there is something massive is going to happen. Inaweza isiwe ile kabisa siku yake ya mwisho, of course mimi sijui, lakini ni kwamba anataka mabibi harusi wake wajiandae because he's coming for you. You never know. You never know when is your last day. So huwa akisema akiniambiaga hivyo mimi na shrink, ni kama almost like toka kipindi kile nimekuwa very, yani nimekuwa very down kwamba because ukisikia hiyo hali ya kwamba kuna massive things zinaweza kutokea ambapo bwana harusi anakuja kumchukua bibi harusi, just know kwamba inakuja ku affect. Of course ni kitu cha kushangilia kwa sababu people are going to enter in the glory, lakini upande wa pili kuja kuangalia the people who are going to be left. Utakuta hao ni uzao wake, waume, wazazi, watoto, yani they are close people, so wa watu wengine. So kidogo yani unakuwa una shrink, like da, yani hivyo tena jamani, tumeshatoka kwenye mambo massive huko, sio mambo ya maji, mambo ya nini, mambo ya yani unakuja kujiuliza da, na kuwaje tena tunaishi tena katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo inanipaga time kweli ya kwanza kumwomba Mungu hivyo, like atusaidie, atuwezeshe, tuepushe kama kuna mahali tunaomba msamaha hivyo. Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo sasa, where was I? Kwa hiyo sasa ni kweli inakuwaga alinionyesha miaka ya Jubilee. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba we in a period like ambapo tuko katika nyakati ambazo bwana harusi anakuja kumchukua bibi harusi. So the brides ambao ni mimi na wewe should be set. We should really pray for, we should be, yani tuwe ready wakati akija. Thank you Jesus. So Nataka niongee tu kwa ufupi kwa sababu nikiendelea kuongea zaidi naona kama naendelea kuharibu. Unless nyinyi hamuoni hivyo. Kama mnataka niendelee basi mtaniambia nifanye next video if it is helping or if it's kama mnaelewa nachokiongea. So ni kitu ambacho lazima tuombe kama kanisa, tuzidi kuomba God protect us, protect viongozi wetu, protect nchi yetu. Hapo sasa mtu atakapoangalia nchi yake yeye mwenyewe. Kwa hapa naongea na watu wa ulimwengu wote, yule ambaye atakuwa anaelewa Kiswahili, yuko kwenye nchi yoyote ile. Kwa hiyo ombea the place ambao unakaa na watawala wake. Umeona, because these things are beyond. But there are some things zitatimia because of manabii wake walisema. Umeona? So lakini mbali na hapo, chochote kinacho happen, let you and your family be protected in the name of Jesus Christ. Yaani kama ni wewe na familia yako, ni kazi, sehemu ya biashara, yani uwe protected asilimia zote. Asilimia zote, basi mkono wa Mungu usikuache. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sorry. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutusaidia kutupa mwangaza wote. I just pray for your future generation. Pray for yourself. Pray kwa watu ambao Mungu bado hawajapata neema ya wokovu, because time is ticking. Umeona, kwa waombee na wenyewe wapate wokovu, wamjue Mungu. Haina raha wengine wakaingia, yani wewe ukaingia mbinguni afu wengine uwapendao wakaingia motoni. Yani guys, hamna raha hata kidogo jamani. Jamani, kwa kweli naomba tu ituepushie hiyo Mungu. Mungu tusaidie kwa kweli sisi na tuwapendao tuweze kuona na kuonja neema ya wokovu na kukuona wewe mwisho wa siku. Amen. Jambo lingine ambalo nataka kuongea, it's something ambacho kinaweza kukusaidia. Nitaongea very shortly. Amesema yeye na Baba atakaa ndani yao. Na Yesu akaja kuintroduce ufalme wa Mungu upo ndani yetu. Yaani hauko sema iko wapi, uko wapi, uko sijui wapi, uko angani, tumeacha hapo angani kwenye wingu namba ngapi. Yesu alikuja kuintroduce that the kingdom of God is inside you, ndani yako. Alikuja kutambulisha kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako, na ukimwamini yeye na kazi anazozifanya yeye na Baba watakaa ndani yako. So inside you, nataka ujue ndani yako hakuna kitu cha kawaida. The fact kwamba hakuna kingine chote chenye mfano wa Mungu, iwe ni mapepo, iwe ni malaika, umeona, zaidi ya wewe. Yaani kwamba wewe umebeba sura ya Mungu. Sura simaanishi pua, jicho lako hili jamani na kope zako zimekaa hivi ndo useme kwamba sasa yani hivyo. Jamani, ninachoonyesha kilichopo ndani yako, structure iliyowekwa ndani yako ni structure ya yeye, ni sura ya yeye. The abilities ambazo wewe unaweza kufanya ni abilities anazoweza kufanya yeye, ila katika viwango ambavyo ndo tunatofautiana kwenye viwango sasa hapo, lakini the structure, the mandatory, the way we are supposed to behave, zote ziko hidden inside you. Inside you. Sasa ukipata wakati, chora hii chati nayoenda kuongelea sasa hivi, utanielewa. Alafu ujue kwamba yapo maarifa ambayo yamefungwa kwa Christians. Hapa naongeza Christians katika mwili wa Kristo kwa jumla. There are knowledges that are hidden. Niliongeaga sijui lini ile, majuzi kati tu huko, sijui video gani ile, nikasema kwamba kuna knowledge ambazo ziliandikiwa na mababa zetu ambazo ndo ziko deep, ambazo ndo zitatutransfer sisi, yani zilibidi sisi yani zitutransform, lakini zikachukuliwa wakaenda kuuziwa watu wa giza, wakaenda kuuziwa hizo knowledge. Kumbuka nachokiongea hapa.
Naongea kabisa ni kitu ambacho nimefunuliwa katika roho kupitia gift hii ya uonaji kwa neema ya Mungu. So you have to be in the spirit to understand me. Sio kwamba na ushahidi wowote ambao nimeuona kwa macho. Hapana. So naongea vitu ambavyo nimeviona katika roho, nimefunuliwa. So ni the knowledges have been zimepelekwa, zimefichwa, hidden ili sisi tusi, alafu vinaitwa forbidden ones. Jamani, sasa nataka alafu ile picha halisi ya kitu ambacho sisi ndo tunakimiliki kimegeuzwa kionekane cha shetani ili msikifanye. Sijui mnanielewa, hamnielewi, lakini hapo mbele kidogo napoendea utanielewa kwa nini nimesema hivi. Kumbuka nachoongelea ni knowledge, knowledge ya kiroho, maarifa ya kiroho. Sijasema kuhusiana na mambo ya huko ya kishetani, ya kimazimu, ya kinini. Sasa we have Jesus Christ, we are comfortable with him. Yani tume so comfortable, I mean like we are, yani we are satisfied with him. But there are certain knowledge ambazo zitatuweka kwenye our potential as Christians and to the utmost potential. Lakini the knowledge of the spirit imefichwa, imeuzwa kwa watu wa shetani, na kuna some facts ziko kule ndani, knowledge ya kweli imekuja kugeuzwa sisi ionekane kwamba haya sio ya kwetu, haitufai, ni imemilikiwa na ushetani, so we will never use it. But kwa wale tu ambao wamefika to an extent wamemjua nani Mungu. Yani hapa naongea watu wengine ambao wamefika to extent, yani they know inside and outside, yani they know the truth, their eyes have been opened. Kumbuka kuna levels of eyes to be opened. Their eyes have been opened, yani unajua ile kweli. Hichi anachoenda kuongea mbele wanakifahamu, but also na wao wenyewe inahitaji tu the right people to talk with. Mimi mwenyewe hata nimekuja nachoenda kusema, yani mwenyewe nimejitafakari sana, yani kuja kukisema hivi nikasema only the right people should hear, na mpaka umefika muda huu basi inakawa you are the right people, you are the right person. Some no, yani watu wengi hawawezaki kusikiza audio. Tena ninavyoongeaga mimi hivi ndo kabisa watu wanafikiria mwanzoni wanasema wewe binti unaongea sana sana, unaongea si kama nini jamani, kichwa chako kama nazi. Wananiambia hivyo. Kwa hiyo mimi nakuwa kidogo hivyo. Kwa sababu not every knowledge. Na sina classes of course. Najaribu kupata muda nikiwa na classes. Nadhani mwaka huu tutafanya pia class moja ya CS. Kama tulifanya mwaka jana kwa neema ya Mungu, tulifanya mwezi wa 10. Wa 10 tulifanya mwezi wa 10 kama sikosei. Wa 10 kuendea wa 11, somewhere like that. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tukafanya. So this year lazima itafanyika. So I will announce mapema kabisa wakati tunajiandaa kwa ajili ya nadhani itakuwa huko mbele mbele. So nadhani to those classes basi nadhani nitaongea vingine kwa kina, lakini unisikize kwa makini. Sio okay, where was I? Kwa hiyo sasa kwa wale ambao wanajua kweli kabisa ile ambao ni Christians, sometimes they really need watu wahusika kabisa kuongelea hili, au they cannot say everything, au kwa sababu maybe wanaweza kutafsiriwa vibaya. Yani inahitaji hekima ya juu sana kureveal hichi kitu yani ukionyeshe kieleweke kwamba jamani, this is our knowledge, but it has to be Jesus, nisemeje, yani Yesu awe centered kwenye hii knowledge, because wao kwenye upande wa giza Wanamcenter huyo wanaomwabudu to the same knowledge. Kwa hiyo us tukimcenter Jesus kwenye that knowledge, kwa kweli to be much of help. So nitaongea kitu cha kawaida sana, wale ambao watu watakanielewa watanielewa. The knowledge ambayo iko deep, that is hidden, but it has power. Kile Yesu alichokuwa anakiongea ndio hicho. It's all about utatu. Yaani unaweza kuona utatu ni kitu cha kawaida unavyoongelea. Yaani mtu tuchaje Baba, Mwana, Roho. Unaweza kabisa Roho. Yaani badala ya kusema roho, wengine wanasema roho jamani. Of course it's not part of teaching, lakini nimeongelea tu kama mfano. Kwa hiyo nini? Watu wanasema tu Baba, Mwana, Roho ndo utatu wa Mungu. Very good. Sawa. But nikupe zoezi. Put what I am saying now on a structure, on a drawing. Grace. Naacha watu. Nimewacha mahali. Au tu sawa. Put what I'm going to say on a drawing, on a structure. So there are two things happen. One thing kwenye eneo la Baba, Mwana, kwenye eneo la Baba, Roho, Mwana, au Baba, Mwana, Roho. Mahala ambapo Bwana Yesu alifanyika mwana, baada ya kazi yake sisi tunafanywa kuwa wana kupitia yeye. So the position ambayo alikuwa nayo sisi tukiwa hapa duniani na sisi tunayo, ndio maana sisi tunapewa kibali cha kuwa wana, yeye akiwa kaka yetu wa kwanza, na sisi tunapata hicho kibali cha kuitwa wana. So in that position you, hiyo ni A, hiyo ni sekta ya kwanza ambayo nataka nikwambie. In that position where Jesus Christ sat, we are sitting with him. We are exactly at that point. That's why you carry the image of God. Yani haiwezekani uka carry image of God and uwe outside of the box. It is impossible. You are inside the box. You are inside the pattern. Hiyo ni sekta ya kwanza, kwamba you are a part of the pattern. That's why we tunakuwa tuna take that blood of Jesus. That's why we are eating the body, the position. We are sitting in the position where the Son is sitting. Through his blood, we are being authorized to sit at the position ili to complete the pattern, the drawing ambao umedraw, hiyo structure ulioidraw ya utatu. We are right there. And we truly, oh Jesus, am I talking kwa kweli kwa watu ambao wananielewa? We truly carry the authority, the mandatory through the blood of Jesus. Yani ndo kitu ambacho shetani amekikosa hicho, ndo amechokikosa, na viumbe vingine ndicho hicho wanachokikosa. Niamini mimi, ndio maana wao hawajafanywa kuwa the image of God. So you cannot have his image and be outside of the pattern. Samahani kama naongea Kiingereza sana, lakini yani huwezi ukawa unafanana ukawa na sura ya Mungu na ukawa nje ya huo mchoro, nje ya, sijui nisemeje, nje ya hiyo structure. Hapana, you are right there in the position. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Baba, Mwana na Roho, and you are at the center. That's the second, which is the second can lead you to the first. But the first is the ultimate. Yani you have to really know What you have been given as a son of God. Yani you have to know that point. Yani you have to know for you to go there, to transport to that place. Sasa ule utatu sisi ndo tulikuwa tumefichwa. Tunajua kwa sehemu, lakini ile practical knowledge of huo utatu tumefichwa. Because ukishajua utatu, your eye will open. You'll see things clearly. Please don't find me, oh. Don't find me, oh. See, I don't pick up phones. Wala, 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 wala. Msinitafute. Please. If you want battle, find me. Sorry, nimeongea hapo kama mnanielewa. Sorry, hapo nimeenda out of the topic. Kwa sababu kuna watu nilikuwa naongea nao. Hapo hapo kuna watu wamenisikiliza ambao hatuko kwenye chati moja, au walionisikiliza ambao wana mpango, hatuko kwenye chati moja. So just don't waste time. Just don't waste time. By the grace of God. So because once you know what is inside, kumbuka huo utatu naongelea uko ndani yako. There is something ambayo nisemeje, tunakuwa tunaweza ku access what's inside us. Umeona? Ndio maana wanasisitiza meditation of the word of God. Sawa? Hiyo inasaidia sana to access what's ule ufalme uko ndani yako. Ili inakupa practice ya kufungua na kufungua na kufungua. Lakini tunarudi pale pale ambapo Yesu alikuwa amekuja kutambulisha ufalme wa Mungu uko ndani ya mwanadamu, na kwamba yeye kama unamwamini yeye na kazi anazofanyaza 1 2 3, yeye na Baba watakaa ndani yako. You are part of it. You are really really part of that. Yani trust me, you are part of that. Once you know that you are part of that, your eye will open, because you will know your highest potential. Because you know your highest potential, your eye will open. But you have to stick to that. You are the third person. Through the blood of Jesus, you are the third person. You are never outside. Kumbuka, the cross is really, really important. Yani pamoja na maarifa yote hayo, you can, yani the cross, the one who went on the cross, is really, really important for you. For you. Nitaongea na kitu kingine hapo, nimeshamaliza, kwa hiyo sitaongea zaidi ya hapo. So you just have to take it and use it. Oh, take it, meditate it, take it, ask the Holy Spirit. Kuna watu wanasema, vipi mbona unaongea ongea tu? Mtamuuliza Roho, muulize Roho Mtakatifu kwa kweli, iweke kwenye dawati, iweke kwenye deski, muulize kuhusiana na hilo. Aidha akwambie ni kweli, akwambie ni uongo, akwambie zaidi. Yaani akwambie nini? Yaani wewe be free. Be free. Umeona? Sasa taongea kitu kingine ambacho pia nilikiona. Hichi ndio itakuwa cha mwisho siku ya leo. Sijui sasa hivi tumefika almost kama 44 minutes. Okay. Nitaongea kitu kingine ambacho nilikiona, ambacho viko yenyewe imenichukua muda, yani imenichukua muda sana. Kuna vitu vingine vinaweza vikawa ni vya miaka miwili, miaka miwili, ni moja, mpaka kusema sasa niongee.
Muone, kwa sababu naona kama kuna vingine they are not that much of urgent, yani kwamba sio kitu ambacho kinaweza kikam, ni vitu vya kawaida tu kwamba just know hivi vitu vya kiroho basi, lakini sio kwamba vitu ambavyo vinaweza sio waseme oh, kuna maisha ya watu yanaenda popote. Yani hapana, ni vitu tu kwa sababu ya udadisi wetu. Wengine tunapenda kudadisi vitu vya kiroho, vitu vya imani, unakuta tu na neema ya Mungu na kufunulia hivyo vitu, lakini vitu ambavyo sio kwamba vinaleta impact yoyote, labda vinakutia nguvu anointing au hapana. Hapana. Vingine tu ni ile kama una roho ya kudadisi basi utachukua, utaelewa au vitu kama hivyo. Sasa hichi kitu cha tatu ni kitu ambacho nilikiona na nadhani kuna siku nishai kuongelea, lakini leo nitataka kuongelea kwa namna nyingine pia kuhusiana na afterlife. Kuna picha moja niliiona ilinipa maswali, yaani ilinipa maswali ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza kunijibu, na kama yupo ninaomba please unijibu. Lakini ilinipa maswali sana, mweza Roho Mtakatifu, what do you mean when you say this? Unamaanisha nini? Lakini yani it's something ambacho kinaongelea kuhusiana na afterlife. So hii naliongea wazi sana kwa sababu kuna vitu vingine yani sioni watu wanasema oh, sijui unajichulia. Yani I don't see that, like it's okay. Nadhani it's hivyo, it's really okay to me. So niliona miaka mingi mbele, mingi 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 sana. Niliona miaka mingi sana mbele ambayo mimi personally sikujiona kama niko on earth kama a human. Nikajiona nipo on earth. Yani I am from somewhere. I came on earth not alone with bunch of, so bunch, like with a legion, like na watu wengine nyuma for a certain purpose. Yani kama unavyotoka hapa unaenda kazini, unavyotoka hapa unaenda kufanya biashara. Yani unaenda kabisa ukitambua kwamba wewe unafanya kazi fulani, unafanya biashara fulani, anaenda pale, tunaenda pale kufanya moja mbili tatu hivyo. So it's like getting access to earth at that point, it wasn't something like unaweza ukaja anytime ukarudi, au anyone ambaye amepata ile afterlife anaweza kwenda na kurudi. Hapana, yani akaja tu earth, yani hivyo kwamba kwa sababu ni roho tu akaja earth, unless you are trapped. Ukiwa trapped, my dear, you will be existing as a walker still. Yani huwezi kuona mtu idle. Yani you must be in a captive. Yani lazima naongea hapo afterlife. Lazima uwe, yani huwezi ukawa randomly eti uko huru tu, yani unaona uko huru. Hapana. Yani it's either you are saved or you are not saved. Iko hivyo, mstari umenyooka. Either you leo naongea vitu vikali. Leo naona nimeshtuka sasa hivi ni kama naongea vitu ambavyo niko very very straight leo, sijui kwa nini. Okay, because time is over sasa hivi hakuna mambo ya ku yani sasa hivi muda umeisha kweli. Yani it's either truth au basi uendelee kudanganywa kudanganywa kudanganywa. Kwa hiyo kama kweli inasemwa isemwe kama ilivyo. Kwa hiyo sasa, thank you Jesus. Okay. Kwa hiyo sasa ile Hauwezi kuwa tu randomly upo eti umejidisaidia, hapana. Either kama una exist hapa, you have, yani utakuwa captive tu, utakuwa kwenye magereza, utakuwa kwenye unashughulishwa, yani hivyo, iko hivyo. So it's either you're saved or you're not saved. Mstari umekatika hapo. Once you are saved, trust me, you are no longer existing here. There is a place you are existing unless umepewa kazi. Ni kweli guys, there is a job. Yani after hiyo life, eh? So kwamba kumbuka hayo ni maisha mengine. Naongea kwa sauti kubwa. Kumbuka hayo ni maisha mengine. Naongea kitu ambacho jamani nimekiona. That is another life. Kabla ile mwisho kabisa, ile kusema nging kabisa, yani this is the end. Tutaenda eneo lingine, lakini kwa sababu ya bado huo mwisho hujafika, ule mwisho mwisho kabisa, mwisho after your life ya sasa hivi, there is a place if you are saved. Ndio maana ukisikia neno saved ni kitu cha kweli jamani, ni kitu cha kweli. Kuna watu they are not saved, wana, yani they are work, they are wanateseka, yani after life wanateseka. So hiyo sehemu ambao wale ambao walikuwa saved, hiyo sehemu ambao wanahamishwa, they do work jamani, they do work to a place ambayo wao divinely walichaguliwa kwenye hilo eneo, au they grew wakati pia wakiwa hapa, lakini they do work. So kile kitendo ambacho mimi nilikuja kufanya duniani hapa ilikuwa part of my work kabisa, ilikuwa ni part of my work. Na wakati nimekuja hapa, I visited a man of God ambaye kwa sasa tunafahamiana, is very young, not too young, kwa sababu mimi pia naweza nikajiona kama kwa namna nilivyo naweza nikasema mimi ni young. I didn't, sijafika 40s. Umeona? So that man of God was in a moment ambayo yuko very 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 down, was in a moment ambayo he needed to be, it is a he, yes, he needed to be visited. So I went those years ahead wakati naona hayo maono. Ni I went years ahead while I am not here on earth, but serving in God's purpose in okay, not in a human form, like in another space. Kwa like we, na wakati kuja kwetu duniani sio kwamba mimi ndo ninakuwa na exist huku duniani, hapana. Kuna other nisemeje, kuna viumbe ambavyo vya Mungu specifically they come to serve here. So it's not my job to come here and do something unless it is really strategic au ni kitu ambacho kimetokea on the way that you should come. Na not everybody. So I wasn't alone. I was with people called elders. So we were a lot of evil. Tulikuwa tumezunguka kile chumba alichokuwepo. So we did what I did. We did what ambacho tulikuwa tumeitwa pale kufanya. I spoke words ambazo nilitakiwa kuspeak, but ilikuwa ni wakati ambao ni mgumu, ilibidi avuke. Umeona? So it was that moment ambao baada ya pale we don't have anything to do unless it is strategic, yani kitu ambacho ni makusudi kabisa kitu kifanyiwe. So ile those people were saved, they are existing in another place. They are not in captive, hawatumiki, hawafungwi. You are being in a safe place. Ndio maana kuna umuhimu wa kuwa saved. Jamani, wanapopiga hivi makelele sio bure. Wewe after life ndo utajua. Those people ambao pia wameshawahi Kupitia ile those last moments zile za kutokuweka duniani, wakija back kama wamekutana na Bwana Yesu, kuna namna they feel, unaona ule uhuru, they feel happy, they feel nini, they feel love, and that's how it feels when a person is saved. Lakini ukisipokuwa saved, it's fear, because ukiwa kwenye captivity, ukiwa umefungwa, ukiwa kwenye gereza, ukiwa kwenye nini, hakuna joy yoyote, niamini mimi. Hakuna kabisa, niamini mimi. Na enzi kuwa mtaenda kuishi kwa majumba ya dhahabu huko ya kishetani. No. No, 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 no. Nyinyi wao mashetani, masasi mashetani, si malaika wa giza. Yaani nyinyi wanaona nyinyi as vessels, nyinyi kama vyombo. Nyinyi kwao hamfai kuwa wafalme. Umenielewa? Nyinyi kwao hamfai kuwa wamiliki. You guys are vessels. Kwao wanaona kama ni sehemu ya nyinyi kuwatumia wao kupata vitu vyao, kupata vitu vinavyosaidia wao. Never ever go with the deal with the devil afu ukathink kwamba atakuweka pembeni yake. Wewe, that devil is so selfish. Yani selfish. It's only Jesus anayetu promise that tutakuwa pembeni yake. Pale anapoketi mkono wa kuume wa Mungu, na sisi tutafuata huko mkono huo huo wa kuume, kwamba tutakuwa sehemu faragha na Baba Mungu, sehemu nzuri, sehemu, yani that is it. Hapo hatu sugarcoat wala chochote, mimi nakwambia hakuna sugarcoating chochote hapo. Yani hakuna chochote ambacho tunaambiwa kwa cha uongo. It is important to stay saved. That's the secret. Remain saved. Yani remain saved kwa hali na mali. Hiyo imani itunze. Yani anapoongelea pale kwamba imani nimeitunza, yani itunze hiyo imani. That's a ticket. Kuna vitu they are very very simple. We're trying to complicate things, lakini there are things that are very very simple ambazo zinaweza baadaye mtu unaweza ukaona ukajuta kwamba kwa nini kumbe ilikuwa hivi tu simple. Jamani, I wish I could just don't complicate things kiasi hicho. Ndio maana adui anapenda sana akipigana na wewe, anapigana na imani yako. Yaani chochote anachopigana nawe, mwisho wa siku uone imani yako haifai. Uone kwamba umepoteza muda. Unachokiamini kwamba ni bure. Unachokiamini kwamba hakitakusaidia. Yaani that's the anataka ufike point hiyo. Afu ukishafika point hiyo umauti. Why? Yaani kwa nini tu ukishafika a point kwamba you are imani hiyo tena uiamini tena, imani yako umeiweka kando, you don't believe again, hukai muda. Yaani kwa sababu anajua ile rehema ya Mungu na upendo utakuja tu kukuvuta umrudie yeye Mungu. Hataki huo muda, yeye anataka right away umauti. Akishaona yani akishamaliza umauti, yani amewin. Ndio hicho. Kwa sababu itampa nafasi wewe uwe in captivity, uwe umefungwa, ili awin more souls. Kumbuka souls ni kwa faida yake. Yani hamwezi eti mkawa nyinyi eti mkafanywa kuwa sijui mkuu nani, sijui mkuu nani, mfalme. Yani hamna kitu kama hicho. Hey. Yani ndo utajua devil ndo devil. Yani kama anavyosikika, devil ndo devil, yani selfish kinyama. Yani selfish. Evil. Yani evil zote unazozijua yeye zinatoka kwake. Yani roho mbaya zote. So imani lazima ishikiliwe. Yani Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie. Imani tuendelee kuishika. Kama hapo nilivyoongea kwamba how afterlife ikoje. Someday pia tukitaka kuongea sana sana kwenye mambo kutokana na ufunuo na neema ya Mungu, nitaendelea kuongea kwenye mambo, lakini I have to end here today. This voice note ni muda mrefu sana, so I just have to figure out how will I come and post it. Lakini just note that kwamba tuna msaada wa Mungu, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yeye atatuwezesha sisi tusifail. Kumbuka kile nilichokiongea mwishoni, mimi yale yalikuwa ni maono, haimaanishi chochote kile kwamba yote mimi ninajihesabia haki kwa namna yoyote, ndugu yangu, hapana. Hiyo ni yani, hicho ni kitu ambacho ni kosa kubwa, kwamba tuliambiwa tuwe na kiasi hata katika haki. Tusipitilize, tuwe na kiasi. Kwa hiyo sio kwamba najihesabia watu kwamba oh, sijui nini, mimi sijui ndo nitakuwa, yani I didn't say that. Na usinichonganishe na Mungu tafadhali. Usinichonganishe na Mungu. Mimi bado naendelea kuchumilia neema na rehema za Mungu. Things zinakuwa zinatani. Oh, yani ukijisahau vitu vinabadilikaga. Ukijisahau kwamba oh, mimi ni mimi nimeona maono 1 2 3, nimeota ndoto kwamba oh, mimi nitafika sijui wapi, huko wapi, huko mbinguni sijui wapi. Afu wewe nani anataka kulia? Mimi kwa kweli siko tayari kulia na kusaga meno. Kwa hiyo tusichonganishane na Baba Mungu. Neema bado tunahitaji, tunahitaji na rehema ambazo ndizo zitakazotufikisha hapo. Ila ukisema kwamba usiendelee, urelax, ujione wewe kama ndo wewe, anasema mtu wa namna hiyo Mungu anamshusha, anamshusha wale ambao wanaojikweza, anawashusha kabisa. Na usitaki kushushwa jamani, haina experience nzuri tena Mungu akikushusha. Yaani bora hata wanadamu wakushusha, sababu yani ni kawaida zao, lakini Mungu akiamua kukushusha we he. Kwa hiyo kwa kweli tuendelee kuomba neema ya Mungu, rehema za Mungu zitusaidie, hatuwezi wenyewe, atusaidie kuenenda vile inavyotakiwa kuenenda. Mungu atusaidie sana, vitu vyake endelee kutufichulia, aendelee kutufunulia kama vitu ambavyo vitatusaidia. Yaani aendelee kutufunulia ili tujue tunaishije, tujue tunaendenaje, kwa sababu tunaenenda katika Roho. Roho hawezi katuacha hata kidogo. Mimi jamani, Roho Mtakatifu sio katili kiasi hicho amwache mtu mwenye haki, amwache mtu wake, haiwezekani kabisa. Kama tunaenenda katika Roho, Roho Mtakatifu atatuonyesha njia, atatuonyesha njia gani ya kupita, atatuonyesha namna gani ya kupita, na tutapitaje, tunahitaji nini tupite, atatuandaa. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mimi na wewe wote msaada wa Mungu unakuja kwa ajili yetu, na tutaenenda katika msaada. Tumshukuru Mungu kwa yote. Na wakati wako usiache kuomba, kuiombea dunia, kuiombea nchi yako popote ulipo. Usisahau kuombea watawala jamani. Pia usisahau kuombea viongozi wa dini jamani. Hata kama ukisikia mtu uko dini yoyote nyingine, yaani waombee tu viongozi wa dini jamani, waombeeni tu. Nashindwa kuelewa kwa nini kiongozi wa dini mmoja tu akiwa amekuwa attacked, mtu tu mmoja tu akiformulate kitu cha kumwattack kiongozi wote wa dini mmoja, basi hao watu wa dini hiyo wote wanakuja kumpiga huyo kiongozi, wanakuja mpaka unasema sasa hapa mjui kwamba mnajipiga wenyewe. Kama Mungu anamwamini mtu, mtumishi wa Mungu au mtu kiongozi wa dini yote, kumweka katika nafasi ambayo dunia, nchi, bara inamtambua huyo mtu sio wa kawaida, hana cheo cha kawaida jamani, hana cheo cha kawaida. Mungu amempa mandate kubwa kwa ajili ya watu wengi, hata inaweza ikawa including wewe. Anaweza kumpa mandate ya bara, mandate ya nchi, zingine ulimwengu. Kwa hiyo unakujikuta unampiga, unajipiga wewe. Haya, umempiga nyewe wote, mmemshambulia huyo mtu. Haya sasa inuki. Sio kwamba mnafungua kabisa mlango wa attack kwenu. Kwa hiyo we really need to go back. Lazima tuangalie kwa jicho pembeni.
Sasa hivi shetani anawacheka sana, ni Wakristo au ni wanini sijui. Sasa kutokana na dini zote ambazo zina act funny. Ehe, anawacheka kwa sababu anajua, anawajua nyinyi. Akitaka tu kuwavurugia dakika moja, anamchukua tu mtu huyo, mtu analitengeneza kulitengeneza kwake, anaingiza social media. Yaani posti moja tu basi shetani ameshawavurugua Wakristo wote wa Afrika, yani Wakristo wote wa dunia, Wakristo wote wa nchi wote ameshawavurugua, kwa sababu anajua wote mtafall in kwenye hiyo trap na mtamuumiza huyo mtu ambaye amepewa mandate juu yenu. Mkishamuumiza mtu basi na nyinyi mmeumizwa. Too predictable. So we really need to be careful. Leo naona nimeongea vitu vingi sana, naomba niishie hapa. Naomba niwaombee tu baraka, lakini kwa haya niliyoyaongea naomba uyachukue, yatafakari mara mbili mara tatu. Kama kuna mahali ambapo wewe unaweza ukafanya kazi, fanyia kazi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa neema yako, kwa mkono wako unaotubeba. Asante kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu inayotupa kibali kusogea mbele zako, kusikia kutoka kwako. Baba, ninanyenyekea mbele zako, hakuna mwingine anastahili zaidi yako. Kumbuka yako maneno ambayo yameongelewa hapa Baba, kwa neema yako umetufunulia ili watoto wako tusikie, tuelewe, tujifunze, tupate taarifa, tupate maarifa tu mbalimbali ambayo itatusaidia sisi na maisha yetu. Baba, tunakushukuru na kupa sifa na utukufu. Mlinde kila mmoja mmoja anayesikia hapa kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Wingu la utukufu wako ndio wazunguke wao na familia zao, wao na nyumba zao. Ninakuomba Baba, mkono wako wa kuume usiondoke juu yao, wanyoshee mkono wako, wasaidie, wabebe wanapotaka kubebwa, wavushe wanapotaka kuvushwa, waponye wanapotaka kuponywa, wabariki sehemu ambayo wanataka kubarikiwa. Baba, ninakuomba kwa rehema zako utusikie siku ya leo. Tunakushukuru, tunakupa sifa na utukufu kwa kibali ambacho Baba umetupatia siku ya leo. Tunaingia tena majira mengine, wiki nyingine. Baba, tunaomba mkono wako usitutupe. Bariki kazi zetu za mikono yetu, biashara zetu Baba, zibariki kazi, zibariki wa familia zetu, zibariki Baba huduma zetu, zibariki. Tunaweka mikononi mwako na mikakati yetu yote tunaweka mikononi mwako. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, hakuna kama wewe, zaidi yako hakuna. Tunaomba haya na kushukuru kwa sababu unatusikia tunapoomba, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amina. Mungu akubariki sana popote pale unaponisikia. Mungu akubariki sana. Please share na mwenzako. Ni desturi yetu kama waonaji. Share kile ulicho nacho na mwenzako apate kujifunza. Kama kuna kitu anataka kujifunza na kitu anataka kupata maarifa, basi fanya hivyo na Mungu akubariki sana sana sana. Ninawatakia siku njema. Sorry. Ninawatakia siku njema. Mkae salama na amani ya Bwana. Nawapenda. Shalom.